Unapokuwa unamaliza mkataba, si vizuri labda mtu kama na mipango mingine ukaanza kukaa naye mpaka tarehe 30 kusubiri mkataba, kwa sababu ni mtu ambaye ni mwanetu kama nilivyosema, narudia tena. Kwa kama kuna sehemu nyingine kuna green pasture, usije ukaharibu kwamba useme bado naye, lakini kama mtu anagoba na mahali pengine anataka kufanya mazungumzo, basi sisi tunasema kwamba milango iko wazi kwa kuweza kufanya mazungumzo. Lakini kama angetaka kubaki, milango iko wazi kwa AJIBU kuweza kubaki katika klabu ya Yanga.
Hivi
Yaani mimi nilikuwa nataka nifahamu hapo, bado hamweki sawa, yaani kwamba tayari AJIBU mmeshamwaga na nyinyi hamko tayari kuwa naye kwa msimu ujao.
Si labda nisemeje, si kama sijaeleweka. Nimesema kwamba milango iko wazi kubaki nyumbani au kurudi mkataba unaisha mwisho wa mwezi. Tumeshafanya mazungumzo mengi sisi na AJIBU, tumeongea naye kama mwanetu, sio kwamba tujaongea na AJIBU, tumeongea na AJIBU vya kutosha.
Bwana, yani Yanga anasema bana, umeua hujaua? Sijaua. Eh bana, umeelewa vizuri makamu amesema kwamba mkataba wa AJIBU unamalizika, ndio, mwisho wa mwezi.
Picha.
Mazungumzo na AJIBU yamefanyika kwa muda. Sio umeelewa?
Fafanua.
Club inamruhusu kwenda sehemu nyingine kama ataona inafaa, lakini kama ataona bado anahitaji kubakia abakie. Tafsiri yake ni kwamba mazungumzo bado hayako sawa sawa au hayajawa sawa sawa. Maamuzi yanabakia kwa mchezaji. Akiamua kubakia ndani ya club, club inampokea, lakini akiamua kwenda sehemu nyingine, no problem. Si hivyo tu.
Hiyo ndio nilikuwa najua.
Dismas.
Brother, wewe umetoka nchi gani? Ndio.
India.
Makamu, naomba tuambie kwa nini AJIBU peke yake, kwa sababu nadhani ni muda sahihi pia wa kuwajua mnaowaacha na wao wakaangalia nafasi zao sehemu nyingine. Leo umekuja kutuambia AJIBU, hao wengine
Nimesema hivi kwanza kwamba mara nyingi nyinyi waandishi mmekuwa ndio mkiuliza swali, hamuulizaji wengine, mmekuwa mkiuliza swali, ndio maana nasema niliweke sawa ili tuendelee na masuala mengine ya kujenga timu, kwamba wachezaji wengine wote tunakaa nao na nimesema hivi leo kwamba tumemaliza zoezi la wachezaji wa kimataifa.
sawa.
Sasa hivi tunaingia katika wachezaji ambao mikataba yao imeisha, lakini nataka tuendelee nao. Ndio maana nikasema, nikajua kwamba hili swali baadaye mtauliza AJIBU, nikasema ngoja niwajibie kabisa kwamba swala la AJIBU mkataba unakwisha, lakini tumezungumza naye na amepewa room achague, je, kama ataendelea kubaki au ataendelea kufanyaje, atataka sehemu nyingine, kwa sababu bado kuna nafasi ya siku 10 hizi za mtu kuweza kumake decision, kwa sababu dirisha la CAF kupitia TFF linafungwa tarehe 30. Kwa si busara tukasema tukae na mtu ambaye mwisho wa siku nafika tarehe 30 sasa mkataba wako umeisha, alafu inakuja kwenye wakati wa mtu anataka kusajiliwa na timu nyingine kwa labda kwa sababu ya mashindano ya kimataifa labda mfano, alafu inaonekana kwamba walimbania mpaka siku ya tarehe 30. Wachezaji wengine wote waliobakia mazungumzo yanaendelea. Wengine tutakuwa nao Jumamosi, wengine tutakuwa nao Jumapili. Ifikapo Jumatatu tutakuwa kama sisi almost 100% ya usajili wetu tutakuwa tumemaliza.